Karibu kwenye simulizi yetu ya leo ambayo ni kuhusu hadithi ya kuanguka kwa ufalme wa Pate, nami msomaji wako ni Salma Omar, mwandishi wa hadithi hii ni Isa. Kama uko mpya kwa hadithi zetu za kila wiki unaweza kusubscribe kwa channel yetu, ama ukiwa na maoni ama pendekezo unaweza tuachia ujumbe kwenye comment. Karibuni. Kuanguka kwa utawala wa Sultani Jazaar. Ufalme wa Pate. Ufalme wa Pate. Jua linachomoza vizuri na upepo mwanana unapepea kutoka kaskazini mpaka mashariki. Kwa mbali wavuvi wanaonekana wakiingia baharini kwa kujitayarisha na mawindo ya siku, huku kila mwananchi akiwa mbio kwa maandalizi ya kujenga falme hiyo. Katika ufalme wa Pate uliokuwa na neema na utukufu mwingi, aliishi sultani mmoja mwenye nguvu na hekima aliyefahamika kwa jina la Sultani Jazaar. Sultani Jazaar alikuwa na ndoto moja kuu maishani mwake, kupata mtoto wa kiume ambaye angalimrithi na kuendeleza ukoo wake wa kifalme. Hata hivyo, hatma haikumwendea kama alivyotarajia. Mapacha na mke wa kwanza. Siku moja, mkewe mpendwa, Malkia Amina, alijifungua na furaha ilienea katika ufalme mzima. Lakini furaha ya Sultani Jazaar iligeuka kuwa huzuni baada ya kugundua kwamba mkewe alijifungua watoto wawili wa kike, mapacha waliokuwa wakifanana sana. Sultani alijawa na hasira na huzuni kwa kuwa hakuweza kupata mtoto wa kiume. Kwa ghadhabu na uchungu, alimfukuza mkewe na kuhamia kijiji kingine mbali na mji mkuu wa ufalme. Miaka ilipita, mapacha Aisha na Zainab walikuwa katika kijiji hicho kidogo bila kujua uhalisia wa baba yao. Mama yao aliwalea kwa upendo na hekima, lakini bahati mbaya alifariki dunia walipokuwa bado wadogo. Walibaki wakilea wao kwa wao, wakiwa na kumbukumbu chache tu za mama yao mpendwa. Katika kipindi hicho, Sultani Jazaar alioa mke mwingine, Malkia Salma, na furaha yake ilirejea alipobarikiwa na mtoto wa kiume Ahmed. Ahmed alikuwa katika utukufu na utajiri, akijua kwamba siku moja atarithi ufalme wa baba yake. Alipofikia umri wa kuoa, Sultani Jazaar aliamuru wasichana wote katika ufalme waletwe ili apate kuchagua mke wa mtoto wake mtarajiwa Ahmed. Kwa vile mama wa mapacha alikuwa amefariki na wao hawakujua kwamba baba yao alikuwa sultani, waliitwa pamoja na wasichana wengine kuja katika kasri la kifalme. Katika hafla ya kuchagua mke, Ahmed alivutiwa sana na mmoja wa mapacha, Aisha, bila kujua kwamba alikuwa dada yake wa damu. Upendo uliponoga kati yao, walifunga ndoa kwa sherehe kubwa. Baada ya ndoa hiyo, mizimu ilianza kusumbua ufalme mzima. Roho za waliokufa, akiwemo Malkia Amina, zilianza kujitokeza na kuleta hofu kwa watu. Mizimu hiyo ilifuatilia Sultani Jazaar katika ndoto na hata mchana. Ilimwambia kuwa alikuwa amefanya dhambi kubwa kwa kufukuza mkewe na kuwasahau watoto wake. Ndoto na maono hayo yalimwacha Sultani akiwa na wasiwasi na hofu.
Baada ya wanaufalme kusumbuliwa na ndoto za kila aina mbaya mbaya, asubuhi moja ilikuwa alfajiri na mapema, jua lilikataa kuchomoza, ukungu ulitanda kila mahali na baridi ya kuzimu ilifunika ufalme wote. Watu waliona vizuu wakitembea na roho za wenye walikufa kitambo kutembea na kutaka kuua walio hai. Mwanga mkuu uliwaka kutoka kwa mawingu na zulia la hewa na upepo mkali ulifunika ufalme huo. Wazee na baraza la washauri walifanya kikao cha dharura na kuchinja mwanakondoo kuomba msamaha. Ilichukua masaa 6 kwa hali hiyo kupungua. Watu hawakufanya kazi kwa kuhofia usalama wao. Watu walitoka nyumbani mwao na kuandamana hadi kwa ikulu ya sultani na kutaka kujua jambo lililotokea. Walipewa moyo na kuambiwa wasihofu, baraza la wazee limeshughulikia hali hiyo tayari na kuitibidhi, hivyo haikuwa na budi kila mmoja kurudi nyumbani kupumzika. Usiku ule, sultani aliweka sherehe na watu kula na kunywa kwa kuondoa hofu wa wanafalme wake. Mambo yalizidi kuwa mabaya zaidi kwa kuwa Aisha, mke mpya wa Ahmed, alianza kupata ndoto na maono yale yale. Alianza kuchunguza na kugundua ukweli wa kusikitisha kwamba alikuwa ameolewa na kaka yake wa damu. Habari hizi ziliposambaa, ghasia na machafuko yalitanda katika ufalme mzima. Watu walihisi kwamba mfalme alikuwa amefanya dhambi na kulaani ukoo wake. Mwisho wa hadithi hii, Sultani Jazaar alipoteza utawala wake na ufalme wa Pate ukaanguka. Mizimu ilizidi kuleta hofu na maafa kwa vijiji vyote vya ufalme. Mapacha Aisha na Zainab waliamua kuondoka na kuishi mbali na kila kitu, wakijaribu kuponya majeraha ya nafsi zao. Ahmed, akiwa amejifunza somo kali la upendo na madhara ya tamaa, aliamua kujitenga na mambo ya kifalme na kuishi maisha ya unyenyekevu na kutubu dhambi za baba yake. Hekaya hii ya ufalme wa Pate inaonyesha jinsi tamaa na kutokuwa na uvumilivu vinaweza kuleta maafa na kuvunja familia, na umuhimu wa upendo wa kweli, msamaha na busara katika kuponya majeraha ya zamani. Mizimu ilipoondoka, iliacha somo la kudumu kwa watu wa ufalme kwamba amani ya kweli hupatikana kwa upendo na msamaha, si kwa nguvu na tamaa. Baada ya majanga ya mizimu na ukweli wa familia kugundulika, wapinzani na watu wabaya waliona mwanya wa kuanzisha mapinduzi katika ufalme wa Pate. Walitumia hofu na machafuko yaliyokuwepo kuunganisha nguvu na kuupindua utawala wa Sultani Pate. Wapinzani walifanikiwa kuchukua madaraka na ufalme ukaingia katika kipindi cha giza. Wakati wa utawala wa wapinzani, watu wengi wa ufalme walikamatwa na kuuzwa utumwani, wengine kuhukumiwa bila kesi kusikilizwa na wengine kuuliwa na kutupwa kinyama. Wengi kwa ufalme walikamatwa na kuuzwa utumwani. Walipelekwa kwenye migodi na visima vya mafuta, wakilazimishwa kufanya kazi ngumu bila malipo. Ukandamizaji na ukatili vilienea na matumaini yalionekana kuyeyuka.
Sultani Jazaar aliponea chupchup, akiwa ameponyoka kwa taabu, alikimbilia kijiji kidogo ambacho binti zake Aisha na Zainab walikuwa wanaishi. Kwa huzuni kubwa, alipoteza kijana wake Ahmed wakati wa mapinduzi hayo. Hata hivyo, licha ya machungu, aliweza kujipanga upya na kupata nguvu kutokana na upendo wa binti zake na wanakijiji waliobaki wakiwa waaminifu kwake. Wananchi wa kijiji hicho waliompenda Sultani Jazaar. Baada ya miaka 6 ya utumwa na mateso, Sultani Jazaar pamoja na binti zake na wafuasi wake walizindua shambulio kubwa la ukombozi. Vita vilikuwa vikali na vya muda mrefu, lakini mizimu ya waliokufa zamani iliwasaidia kwa kuwapa nguvu na hekima ya kipekee. Aisha na Zainabu walionyesha ushujaa wa ajabu wakiwa mstari wa mbele katika vita hivyo. Wananchi wa kijiji hicho waliompenda Sultani Jazaar walimsaidia kuunda jeshi dogo la waasi. Watu waliokuwa wamechoka na ukandamizaji wa wapinzani walijiunga na Sultani, wakiwemo mashujaa na wachawi wenye nguvu za kiroho. Mizimu ya watu waliokufa zamani pamoja na roho ya Malkia Amina walijitokeza tena na kutoa msaada wao. Walipanga vita vya ukombozi kwa siri na umakini mkubwa. Jeshi kubwa la Sultani Jazaar lilizunguka kasri lote na kuvamia. Walipata ushindi na kurudisha mji amani. Hatimaye, baada ya mapambano makali, Sultani Jazaar na jeshi lake walifanikiwa kuwashinda wapinzani na kukomboa ufalme wa Pate. Wananchi walioshikiliwa utumwani walikombolewa na utawala wa haki ulirejeshwa. Mizimu, baada ya kuona haki imetendeka, zilitoweka kwa amani. Baada ya ushindi, Aisha na Zainabu walikaribishwa kwa heshima kubwa katika ufalme. Sultani Jazaar aliwapongeza binti zake kwa ushujaa na ujasiri wao. Wananchi walikusanyika kwa shangwe na furaha, wakisherehekea ukombozi wao na kurudi kwa haki na amani. Sultani Jazaar aliunda baraza jipya la viongozi lenye hekima na busara, akihakikisha makosa ya zamani hayatajirudia. Aisha na Zainabu walikuwa sehemu muhimu ya baraza hilo, wakileta ushawishi wa hekima na upendo katika utawala mpya. Ufalme wa Pate ulianza tena kipindi kipya cha amani na ustawi. Mapacha waliishi kwa furaha na heshima, wakisaidia kujenga ufalme wa haki na usawa. Sultani Jazaar, akiwa na binti zake na wafuasi wake, aliendelea kuongoza kwa hekima na upendo, akijifunza kutoka kwa makosa ya zamani na kuhakikisha amani inadumu. Hekaya hii inafundisha jinsi upendo, uvumilivu na ushujaa vinaweza kushinda maovu na kuleta ukombozi. Mizimu ya waliokufa zamani, kwa kusaidia katika vita vya ukombozi, ilionyesha umuhimu wa urithi wa kiroho na hekima ya mababu katika kujenga jamii bora.
Shukran kwa kuangalia na kusikiliza simulizi hii. Ukiwa na maoni ama mapendekezo yoyote waweza tujulisha kwa comment. Pia unaweza kulike na kusubscribe kwa channel yetu ili uwe wa kwanza kupata ujumbe tukiweka video nyingine. Karibuni.